Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka twende tusome Mwanzo 7. Mwanzo 7. Mwanzo 7. Mwanzo 7 kuanzia mstari wa 5.
Mwanzo 7 kuanzia mstari wa 5 unasema, Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Naye
Mwanzo 35, 37. 37. 37. Ama 30 si ni 37.
Mwanzo
37.
na mstari.
Kuanzia mstari wa 5.
37 mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto,
akawapa ndugu zake habari,
akawapa ndugu zake habari,
nao wakazidi kumchukia.
nao wakazidi kumchukia.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani,
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani,
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama
kumbe mganda wangu kaondoka kasimama, na tazama
miganda yenyu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakamwambia,
je, kweli wewe utatumiliki sisi?
je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Nawe utatutawala sisi?
Nawe utatutawala sisi?
Wakazidi kumchukia
Wakazidi kumchukia
kwa ajili ya ndoto yake
kwa ajili ya ndoto zake
na kwa maneno yake.
na kwa maneno yake.
Akaota tena ndoto nyingine,
Akaota tena ndoto nyingine,
akawaambia ndugu zake,
akawaambia ndugu zake, akasema,
akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
angalieni, nimeota ndoto nyingine.
na tazama jua na mwezi na nyota
Natazama jua na mwezi na nyota
11 zikaniinamia.
11 zikaniinamia.
Akawaambia baba yake
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia,
Baba yake akamkemea akamwambia,
ni ndoto gani hii uliyoiota?
ni ndoto gani hii uliyoiota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
hata nchi? Ndugu zake wakamusudu,
Ndugu zake wakamuhusudu,
bali baba yake akalihifadhi neno hili.
bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna kitu umeshika ama bado?
Shika kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua Yusufu alikuwa akiota ndoto. Na sasa alikuwa anaota ndoto, alikuwa anajua sababu kuna kile Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Na ndoto ya kwanza ilikuwa ya kwamba wako shambani na ile mganda wake ukasimama, za ndugu zake zikainama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoto ya kwanza alipoambia ndugu zake wakashangaa, sababu wanajua kufafanua ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuliza, kwani wewe ni nani unataka kwani tutakuja tukusujudie? Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii mambo ya kusujudia Ni mambo watu wengine hawataki. Ndoto ya pili, sio nafikiria hizo ndoto ndio tuliandikiwa kwamba jua na mwezi na nyota zimeinamia nyota yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile nyota unakuta saa ile ilikuwa pale, yeye ndiye alikuwa anang'aa katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta watu wengi wanaangamizwa saa ile watu wanatazama maisha yao. Sasa unapozaliwa kuna mtu anaangalia nyota, anaona huyu amezaliwa na atakuwa mkubwa. Na kwa vile yeye amezaliwa na ule ukuu umeshaonekana, ule utajiri umeshaonekana, ule uongozi umeshaonekana. Sasa unakuta adui akipata anafanya jambo ya kwamba ili yale maono ambayo aliona yasitimie. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yale maono ameona ni maono ya baadaye, si ya leo. Sasa adui chenye wanafanya, wanang'ang'ana kuzima hiyo nyota isifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uko mahali unajiona we ni tajiri na huna pesa. Bwana Yesu asifiwe. We ni tajiri lakini hauna pesa. Mtu akikuangalia na huyu dada si amebarikiwa, akijua chenye ulikula jana. Hello. Si tunaelewana? Unajua hapa duniani tuseme yule amepika chakula chake na makaa, na yule amepika na gas, na yule amepika na kuni. Tukikutana barabarani utawajua? Useme huyu alipika na kuni, huyu alipika na makaa, huyu alipika na gas. Lakini wote cha muhimu ni kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta ile nyota, wale ndugu zake walipoona ya kwamba watakuja kumuinamia, na ndio maana walichukua jukumu ya kumuuza ili wazime yale maono yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa wanachukua jukumu ya kumuuza ili maono yake ifanye nini? Ipotee. Sasa kwa vile walimuuza, wakajua wamemaliza. Na wakaenda wakamwambia baba yake kwamba amekufa, na wakafanya mazishi. Sababu walikuwa wamejua tumemaliza. Lakini cha ajabu, kabla hawajamuuza walikuwa wanataka kumuua ndio. Lakini ndugu yake mmoja akasema hakuna haja tumwage damu ya ndugu yetu. Wacha tumuuze tuweke sentime kwa mfuko. Yaani ndugu zako wanakuuza na wanaweka pesa mfukoni na wanakula mandazi eti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipomuuza wao wakajua hiyo ndoto tumemaliza. Lakini mahali alienda, sababu Mungu alikuwa ameshambariki na ameshasema huyu lazima atakuwa. Na yeye katika neno lake alikuwa anamcha Mungu na alikuwa hawezi mkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kuuzwa kwake, mahali popote alikuwa akitembea, alikuwa anapata neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile neema alikuwa nayo, sababu Mungu alikuwa anataka kumuongoza mpaka afikie mahali ambapo anafaa kukaa. Lakini kufika pale si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, ndugu zako wakupige na wakuuze, hiyo ni jambo nzuri? Na unajua kabisa umeshauzwa, unaenda.
Na wale walikuwa wananunuliwa walikuwa wanabebwa kama wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta kwa vile wewe maono yako yalikuwa ya kwamba uwe mkubwa katika ukoo wa kwenu. Maono yako ilikuwa ya kwamba ujenge nyumba kubwa katika boma la kwenu. Maono yako ilikuwa ya kwamba ufanye kazi kubwa, uinue watu ambao wako chini ya boma yenu. Sasa hii nyota yako ilipoonekana, wakachukua wakaitupa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unafanya kazi mnapata pesa, lakini walipoangalia wakaona huyu nyota yake inang'aa, tufanye mpango tumalize. Na ndio unakuta watu wengi ambao tuko duniani, unakuta kwa vile wenzetu waliona nyota yetu vile inang'aa, na wakajua huyu mtu tukimwacha hapa kuna jambo litatendeka kubwa. Sasa wakaamua kukuuza ili wao wafaulu. Sema hawatafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe angalia, Yusufu aliuzwa akaenda nchi ya, yani sijui kutoka Kanaan mpaka Misri ni mwendo mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mwendo mrefu sana. Mahali wanasafiri mwezi na nini, wanasafiri mwezi na inaitwaje? Wa Mombasa sema jina haraka, meli. Halo. Mahali wanasafiri na meli mwezi mzima. Sasa mtu ameuzwa aende kule kwa hiyo nchi. Sasa wewe labda yale maono yako yalionekana na wale wabaya wako, halafu wakajaribu vile watakuondoa kwenye eneo ya baraka. Sasa ni wewe ukae katika mkao wa kumtafuta Mungu ili Mungu akurudishie yale mamlaka ulikuwa nayo.
Amen.
Sababu ulipozaliwa uzaliwa na mamlaka. Na yale mamlaka Mungu alikupa lazima yataendelea kama utamtafuta.
Amina.
Sababu kama Yusufu yeye aliendelea kumtafuta Mungu, sababu yeye ndiye anampa maono. Sasa hata kama ameuzwa bado alikuwa anaendelea kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema sasa hapa nimeuzwa mbali, wacha mimi niingie tu duniani nianze kulewa pombe ovyo ovyo. Hakusema hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mahali imefika, mahali popote utakanyaga, lazima neema yako itaonekana. Sababu vile walikuwa wamefinyilia ili ukate tamaa. Ndugu zangu wananiuza na wanaweka pesa mfukoni, wanakula mandazi. Hii ni jambo gani hili? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tunataka wale watu wa kumtafuta Mungu ili yale maono ulikuwa umepewa na Mungu yakaweze kutimia. Sasa pasipo hivyo utakaa sana Misri. Pasipo hivyo utakaa kwa safari sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimewaambia kuna watu vitengo na vitengo katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kitengo cha kwanza ni kwamba huyu anapatikana. Anaweza kuwa hana pesa, ako na pesa, hatujui. Anapatikana saa ya kwenda kufanya nini? Huduma. Lakini huyu mwingine kwa sababu ya kazi na shughuli zake hawezi patikana yeye, lakini anaweza tuma pesa ikaende ikafanya ile huduma, sababu atatumia mtumishi ile huduma ikuwe rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine hana hata pesa. Sijui tunaelewana kweli? Halo, tunaelewana?
Kuna mwingine hana pesa lakini anaweza akaongea pesa zikapatikana kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwa mfano, mimi nimeshuhudia wewe umeombea mtu na amebarikiwa. Unajua lazima mimi niende nimkumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Sema jamani, wewe unaweza kuwa huna pesa na yule mtu anaweza kuwa hajui. Sasa wewe mwenye unajua unaenda unamwambia jamani, hebu fikiria tangu mtumishi kabla mtumishi hajakuombea ulikuwa unaishije na baada ya maombi unaishije? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kabla ya maombi ulikuwa unaishije na baada ya maombi unaishije? Sasa unajua ukishamuuliza hilo swali umemwekea kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta kwa vile umemwekea atatoa shukrani kwa sababu wewe umemkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wahudumu bado kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna huduma ya Mungu lazima isonge mbele. Sasa unakuta kuna vipingamizi ambavyo vinasababisha hata wewe kupata pesa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anashindwa kukemea yule ambaye anakula, anaacha tu yule ambaye anakula anakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria ya Mungu ni moja. Ukilima kuna malimbuko. Kama unafanya kazi kuna nini fungu la 10. Kama umetendewa muujiza kuna shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ujue ya kwamba mimi kulingana na uwezo Mungu amenipa, huduma yangu nikichukua hii nitasonga. Na ile huduma wewe utajichagulia, zingatia na Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile ndoto ambayo Mungu alikuwekea kabla hujazaliwa itimie. Sababu ukikaa ndani ya Mungu hata ukiwa gerezani bado nyota yako itang'aa. Haijalishi unapitia mateso gani. Sababu hata Yusufu alipokuwa gerezani bado nyota yake ilikuwa inafanya nini? Inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tusome mahali pengine. Hebu 39.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri.
Naye Potifa akida wa Farao mkuu wa
Naye Potifa akida wa Farao mkuu. Sasa nataka ushike hapo.
Mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao
Mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli
Waishmaeli waliomleta huko.
Waliomleta huko.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yaani unajua kama wewe ni mcha Mungu, hata ukiwa kwa mateso Bwana ako na wewe. Hakuachi. Ni wewe mwenyewe utajichanganya ili Bwana akuache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiseme niko kwa mateso peke yangu. Kama wewe ni mcha Mungu, lazima kwa hayo mateso Mungu ako na wewe. Sababu anataka hakikishe lile kusudi lake limepita.
Amen.
Ni wewe usijichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata kwa wamemuuza, anauzwa, ananunuliwa, lakini Bwana hajamuacha, ako naye. Tunaenda twende twende twende.
Naye akasitawi.
Naye akastawi.
Naye alikuwa katika nyumba ya Bwana
Naye alikuwa katika nyumba ya Bwana wake
wake yule Misri.
Yule Misri.
Bwana wake akaona.
Bwana wake akaona
ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
ya kwamba Bwana yu pamoja. Sasa sikiza. Sasa unajua ukiwa mcha Mungu kuna vitu wewe utafanya wale ambao wanakuzunguka waseme, huyu mtu ni kama tangu aingie hapa tumeona tukibarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua huyu aliona, unaweza ukaandikwa kazi mahali labda yule mdozi wako anafanya kazi ya biashara. Sasa ile umeandikwa kazi, aanze kuona tangu nimwandike fulani, mbona napata kazi mpaka zinanilemea. Halo? Tangu nimwandike fulani ninapata kazi mpaka zinanilemea.
Learn.
Ukijaribu kuomba, ukiomba leaf, inaitwa leaf ama leaf, inaitwaje? Unajua kuna tawi na kuna
Live, live, see live. Live.
Unajua Kiswahili si mdomo wetu.
Live out.
Halo. Kwa hivyo inakuwa sasa wewe unaomba ruhusa angalau uende mapumzikoni huko nyumbani. Huo mwezi ambao hauko kazini kunaonekana kuna shida. Yaani mnamaliza siku 10 anakupigia simu anakuambia hizi siku nitakulipa, njoo. Kwa sababu Mungu ako na wewe, ukiondoka kunaonekana kuna shida. Tena wanaanza kusema fulani angekuwa hapa ingetoka hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wewe unazingatia maneno ya Mungu, hautaki kumkosoa Mungu, hautaki kukosa katika neno lake. Sasa Mungu naye anaweka watu wote waone baraka walizo nazo ni sababu yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunafika mahali tunafanya nini? Tunajichanganya. Sababu ya mashida tuko nazo, tunaanza kumtukana Mungu, umeniacha na uko hai. Mungu hawezi akakuacha na uwe hai.
Yes.
Hello.
Amen.
Inatakana uweke hilo kwa akili. Mungu hawezi akakuacha kama unapumua na unaongea.
Yes.
Mungu akikuacha we ni maiti.
No.
Bwana Yesu asifiwe. Wenda mbele za Bwana umwambie Bwana, ninajua unaniona, yale yote ninapitia najua ni kwa ajili ya mapenzi yako. Sasa unapotembea katika mapenzi ya Mungu, Mungu naye anatembea na wewe. Siko kwa mapenzi ya Mungu, si lazima atakuona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta saa ile unatembea ukikanyaga, kuna Mungu anakanyaga na wewe. Ukifika mahali pa kukutesa, Mungu bado ako pamoja na wewe. Hebu endelea kidogo.
Bwana yu pamoja naye.
Bwana yu pamoja naye.
Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Hakuwa Bwana
Anafanikisha mambo yote
anafanikisha mambo yote mikononi mwake.
mwake.
Yaani ukitumwa mahali, kile umetumwa lazima kitafaulu. Sasa huyu akisema mbona nikituma hawa waniletea maripoti ambayo hayako, lakini nikimtuma huyu anafanikisha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akajua ya kwamba mimi nimebarikiwa kwa ajili ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa inatakana mahali umekaa lazima wewe ng'ang'ana tu kumtumikia Mungu na sheria zake. Lazima ile nyota vile Mungu ameiweka itakuwa vile Mungu ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Si ati unakaa, unajua nyota ni mtu anakuchanganya ili upoteze mwelekeo. Si tunaelewana? Unajua ukishachanganya utapoteza mwelekeo.
Mwelekeo.
Sasa nataka wewe usipoteze mwelekeo. Jua mimi kuniumba kuna makusudi ya Mungu.
Sasa wewe ng'ang'ana na kumcha Mungu ili makusudi ya Mungu ikatawale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea hapo kidogo.
Yusufu akaona neema machoni pake,
Yusufu akawa na neema machoni pake,
akatumikia naye akamwekea awe msimamizi juu ya nyumba yake,
amemtumikia naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake,
na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Yaani yeye alikuwa yeye ndio kusema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mdozi amechukua ng'ombe zake zote zimeziweka mikononi mwako. Amechukua mashamba yote ameweka mkononi mwako. Ukitaka kuuza, uza. Ukitaka kufanya nini, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu akasema hapa sasa nimefika. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Si kila yaani mimi nafanya vile nataka, si hapo umefika. Ukitaka kula pilau si ya kuuliza, ni wewe unatoa oda. Ukitaka kula kuku wewe ndio unatoa oda. Ukitaka kula nyama wewe ndio unatoa oda. Hapo si umefika? Lakini Mungu akamwambia hapa hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mahali Mungu anataka uweke, si hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua wengine tukishabarikiwa na hii ya kwanza tunajiona ni kwamba sasa huwa wanasemaje, tumepiga nini? Kuna lugha ya vijana hapa. Tumepanchi. Tumeupanchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ile umebarikiwa na hizi baraka za kwanza, unazubaa zubaa, wewe unaona umefika. Sasa majaribu yakija, unaanza tena kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mahali Mungu alikuwa anataka kumweka Yusufu si pale kwa nyumba ya ndani ambayo hajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anataka, sababu ile nyota, unajua huwezi inamia maid. Unaweza inamia maid? Unaweza inamia boy, inaitwaje? House boy. Unaweza muinamia? Lakini yeye house boy alikuwa ameshafika. Chenye anataka ndiye anafanya. Lakini Mungu alisema watamuinamia. Kwa hivyo kile Mungu alisema hakuna mwanadamu wa kurudisha nyuma, haijalishi ni mawimbi gani utapitia. Haijalishi yale mawimbi. Lazima kile cha Mungu kifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kile cha Mungu kifanye nini? Kifaulu. Sasa pale scandal ikatengenezwa na mke wa Potifa, ikabidi atupwe wapi? Gerezani. Bado pale gerezani, bado Mungu hakumwacha. Bado alikuwa naye wapi? Gerezani. Ingekuwa wakati huu angeombea watu wokovu sana pale gerezani. Na ujue huyu alikuwa ni mke wa Potifa, na Potifa alikuwa mtumishi mkubwa wa Farao. Mnaona vile hiyo inaenda? Mnaona vile Mungu anawaunganisha ili wakutane haraka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Potifa ni mtumishi mkubwa wa nani? Wa Farao. Kwa hiyo Mungu alimuweka kwa Potifa, aliambia Potifa, nunua huyu angalau apumzike, amepigwa pigwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na mahali ulikuwa unaishi, ulikuwa unaona ninaishi vizuri, kumbe Mungu alikuwa amesema bado kuna jambo linatakana lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lile jambo la Mungu likimalizika, ndio utaona ile raha Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunapitia shida, sababu tumeuzwa kwa maadui. Umeuzwa kwa maadui. Sasa wewe unaona sasa nimeshindwa, sijui nitafanya nini. Jua ya kwamba hapo ulipo kuna Mungu.
Amen.
Hapo ulipo kuna yule anakuona. Hapo ulipo kuna mtetezi wako. Ni wewe ujue niko na nani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alipoingia ndani ya gereza bado Mungu aliendelea kumtumia. Mtu akiota ndoto, Yusufu anafafanua. Mtu akiota ndoto, Yusufu anafafanua. Kukatokea watu wawili, mimi nimeota hivi na huyu akasema nimeota hivi. Akaambiwa wewe utarudi kazini na wewe utachinjwa. Halo? Sasa huyu mwenye aliambiwa atarudi kazini, Yusufu alimwambia ukienda unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alipoenda kazini, tena ni kazini pale pale karibu na Farao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu anataka amweke yeye karibu na Farao. Tunaelewana? Huyu alipoambiwa unikumbuke ukirudi kazini, alirudi kazini na hakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tusimlaumu bure. Sasa wewe umepatikana na scandal, halafu umesamehewa, umerudi kazini, utakumbuka mwingine? Na hiyo kazi ni wewe ndio uko hapo. Utamuitia kazi gani? Eh? Utamuitia kazi gani? Na kazi ni ya mtu mmoja.
Hawezi.
Sisi tunaelewana? Sasa yeye hakukumbuka, lakini Mungu akafanya jambo ili huyu akumbuke.
Kumbuke.
Akaletea Farao maono na akaficha kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile Farao alipoota zile ndoto, ndio maana sasa watu wote wakang'ang'ana kutafsiri wakashindwa. Ndio huyu mpishi alikuwa mpishi, sio alikuwa wa Farao. Biblia haijasema alikuwa ni mpishi wa nani. Akaja akasema, nilipokuwa gerezani kuna mtu mmoja, mimi niliota hivi na mwenzangu akaota hivi, akaniambia mimi nitarudi kazini, na ule mwenzangu akaambiwa atachinjwa. Na kile alisema hivyo hivyo ndio kimetokea. Mimi niko kazini, yule labda huyo atawasaidia. Ako wapi? Ako Kamiti. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mahali mtu unatolewa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari kufanya huduma? Halo. Uko tayari kufanya huduma? Kwa sababu najua ya kwamba unajua mahali huko uko kwa vifungo ambavyo wewe kutoka ni shida. Sasa hapa chenye kitakutoa kwenye kifungo ni huduma utakayoifanya hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile huduma ambayo utaifanya ni itasababisha utoke kwa hiyo kifungo ili uende ukamilishe. Sababu Yusufu kama angekuwa hajui kufafanua ndoto, hangetoka kwenye gereza. Halo. Si tunaelewana? Angekuwa hajui kufafanua ndoto, angetafutwa kwa lipi? Je, angetafutwa kwa lipi? Lakini Mungu alikuwa naye, akawa anajua kufafanua ndoto. Sasa kwa vile anajua kufafanua ndoto, sasa aliambiwa toka huku gerezani njoo ufanye
Huduma.
huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hakutoka gerezani tu kuenda direct. Alienda akaambiwa nimeota hivi na nikaota hivi. Akafafanua hizo ndoto. Alipofafanua akaambiwa kwa vile wewe ndio uko na ufunuo, hii ofisi ni wewe utakaa. Hata mimi Farao nitakusikiza wewe. Halo. Hata Farao anamsikiza yeye, ndiye atapiga mahesabu. Na hizo gala wewe ndio utasimamia, wewe ndio utakuwa unagawa nini? Chakula. Sio kugawa bure, anauza.
Usifikirie walikuwa wanagawiwa bure. Walikuwa wanauza. Kama hapa mahindi hakuna. Tukisikia mahindi 8 saa hii tutapanga laini.
Chapu.
Halo?
Amen.
Hai, tutaenda kupanga laini 8. Tutaenda kupanga laini. Sasa ndio hiyo. Sasa watu wanapanga laini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile gereza ambalo umefungiwa, ina kile kinakutoa katika ile gereza, ni huduma utakayoifanya ndio isababishe wewe utoke kwenye gereza. Sababu huduma ndio ilimtoa nani gerezani? Yusufu gerezani. Ile huduma ndio ilisababisha ajulikane kwamba kuna mtu ambaye anaweza fanya kazi ya Mungu ambaye ako gerezani. Sasa ikabidi Yusufu atolewe gerezani aje huku nje. Na anatolewa na wakubwa. Sasa nikuulize swali, pale mbele ya rais alienda na nguo za gerezani?
Alibadilishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Pale mbele ya rais alienda na nguo za gerezani?
Hapana.
Alioshwa. Yaani mtu anaenda kuonana na mkubwa aende na nguo za gerezani? Hii ni aibu. Watu wakubwa washindwe kufafanua ndoto, mfungwa ndiye afafanue ndoto. Sasa ilibidi yeye atoke gerezani, aambiwe oga, akaoga. Kama alikuwa ajala akaambiwa kula, anashindwa, napeleka wapi? Naenda kuchinjwa, nichinjwe kama nimeshiba au vipi? Kaambia twende, twende. Akapewa suti. Kama ingekuwa wakati huu kuna suti angepewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mwingine alisema, mbona nyinyi hamvai kanzu kama Yesu? Kipindi hicho cha Yesu kulikuwa na makanzu. Siku hizi kuna suti. Yesu akija saa hii anadunga suti. Bwana Yesu asifiwe. Akishuka tu saa hii Yesu anadunga suti na tai. Sababu hiyo ndio nguo ya heshima iko saa hii. Kitambo nguo ya heshima ilikuwa ni kanzu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kitambo nguo ya heshima ilikuwa ni buibui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa ndio zilikuwa nguo za heshima. Hadi siku hizi vitenge vimetoka hivi. Halo. Si kuna vitenge vimetoka? Nani wako wangapi wanavaa buibui hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta sasa ni wewe, ndio maana nimekwambia ni wewe ujichunguze katika akili yako, ujue ni huduma gani unaweza fanya kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Labda ile huduma utafanya ndio itakutoa kwenye gereza, vile Yusufu alitoka kwenye gereza akaenda kufanya huduma na akapewa cheo. Halo. Yale mateso uko nayo ni gereza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe mwenyewe ujichagulie huduma yenye utafanya. Ambia Mungu, nisaidie mimi vile nilivyo, kulingana na changamoto za maisha, naona hii huduma naweza fanya, naomba uniwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunahitaji watu ambao watasimama na kazi ya Mungu kwa njia yoyote. Kuwe ni maombi, kuwe ni pesa, kuwe ni kuenda kufanya yote, kila mtu apatikane. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtasababisha nihubiri injili kila mahali. Nikiona pikipiki imejaa mafuta na kuna mahali naenda, sababu kuna injili inatakikana hapa Eldoro. Kila mahali lazima watu wajue. Niko na maono ya Patan Hill. Halo. Patan Hill? Patan Hill. Nitakana nirudi Kitogoto. Nitakana nirudi Kimorigo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana sitaki mimi nikwambie lazima. Nataka ujichagulie ile huduma utajua utaifanya.
Kwa hiyo Jumapili ukija, wewe niambie tu mimi huduma yenye naomba Mungu, hata ukiomba uniombee, mimi nitafanya huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Ili mimi nikiomba nikuombee ile huduma ambayo unaweza fanya. Sio ati nikuombee kwamba nikitaka kwenda huduma nitakupigia simu. Nikikupigia simu nikute umechimbua shamba mchana mzima. Sasa hiyo umefika kwa nyumba ukikaa tu hivi hata ukizubaa unaweza lala bila kula. Alafu nakwambia toka twende huduma saa 5 usiku. Halo, inawezekana? Si ni mateso na kutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuombe Mungu kulingana na changamoto za maisha. Vile utafanya huduma kwa uaminifu, Mungu naye atakuona. Usifikirie Mungu atasimama tu afunge macho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataona ya kwamba huyu mtumishi wangu amenitumikia kwa uaminifu, amechagua hii huduma na ni kweli anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema, unajua hakuna haja tuwe tunafanya na wewe huduma, mtu atoke huko nje aje hapa, akikuona hapa kwa madhabahu ashangae. Bwana Yesu asifiwe. Akikuona kwa madhabahu ndio unarukaruka ashangae, huyu naye hata hapa anapewa madhabahu kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninawaambia kuanzia leo sasa ni wewe uanze kujichunguza, uanze kukaa katika ukamilifu. Sasa si ati uko kanisani, ukifika huko kwa wale washikaji, ukifika kule kwa wasikaji, wewe ndio unaanza kupiga stori za kidunia vizuri, badala uhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza vitina, unajua fulani yako, fulani yako, fulani yako. Sasa fulani akiwa wewe inakusaidia nini?
Hakuna.
Takana mahali huko, jaribu kutangaza Injili ili watu waanze kujua tangu fulani aingie ile kanisa, siku hizi kila mahali tu anahubiri.
Amen.
Unajitengenezea jina kule. Ukiwa kwa story unasema hata Biblia inasema. Ukiwa kwa story hata Biblia inasema. Ukiwa kwa story hata Biblia inasema. Kwa hiyo huyo mtu akikukuta kwa madhabahu hata kuwa na maswali ya kujiuliza. Tayari anajua huyu kila mahali yuko ni Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Si ati huko nje hakuna kitu naambia watu kuhusu Mungu, halafu ukiwa hapa sasa ndio unataka kuonekana, lakini yule atakapokuja, kama ulikuwa umepanga mambo ya kuhubiri mazuri, unaanza kupindisha pindisha ulimi.
Amepikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikwambia hapa, kama nimeamua kufundisha hii, ninafundisha, labda Mungu abadilishe ulimi, hata nani aingie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe ufanye michakato yako, ile gereza ambayo uko ndani, ujue ni huduma gani naweza simama nayo ili angalau Mungu anionee huruma, nitoe kwenye hii gereza vile Yusufu alitoka kwenye gereza. Kuna gereza zingine lazima huduma ikutoe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe hii wiki uende ujitafutie ile huduma wewe utafanya. Ujichunguze uone hii inaweza. Ile rahisi yenye wewe unaona hiyo unaweza. Unaanza na hiyo rahisi. Hiyo ingine utapandishwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Ama niwasomee mahali pengine. Huo mstari saa ingine huwa naangalia narudi na karibu ni cheki. Zaburi 53. Mstari saa ingine nasoma naanza kusema ama mimi niko hapa. Zaburi 53. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima ujue ni vitu gani vitakusababisha Ili umjue Mungu? Ni vitu gani vitakusababisha utoke kwenye gereza? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ujue. Zaburi ya 53, soma tu kuanzia mstari wa kwanza na wa pili.
Mpumbavu amesema moyoni,
Mpumbavu amesema moyoni, hajaambia mtu.
hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza,
Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza,
hakuna atendaye mema.
hakuna atendaye mema.
Toka mbinguni Mungu,
Sasa sikiza, hebu soma hiyo vizuri polepole.
toka mbinguni Mungu aliwachungulia
Toka mbinguni Mungu aliwachungulia
wanadamu
wanadamu
aone kama yuko mtu
aone kama yuko mtu mwenye akili
mwenye akili amtafutaye Mungu.
amtafutaye Mungu.
Kila mtu amepotoka,
Kila mtu amepotoka, wameoza wote,
wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema.
hakuna atendaye mema. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Biblia inasema Mungu anachungulia akiwa mbinguni aone kama kuna mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye akili ni afaa afanye nini? Mwenye akili anafaa kufanya nini? Biblia imesemaje? Hatuko kidunia, tuko kwa Biblia. Mwenye akili anafaa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi watu kama hao? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kitu nafikiria nitafanya nini mbele za Mungu? Ni ile kitu nafikiria nitafanya nini mbele za Mungu? Ile kitu nafikiria nitafanya nini mbele za Mungu? Mungu akiangalia naona kweli huyu ako na akili. Kila sana nitafuta.
Amen.
Lazima kuna jambo atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna watu wanamtafuta Mungu Jumapili peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kuna mtu akikupigia simu unajua tu huyu akipiga tu unajua ananiitisha pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu saa ile maisha yako mazuri hakupigii simu. Lakini ukiona tu si huyu anataka kunikopa huyu. Yaani hujachukua simu na tayari umeshatabiri kukopeshwa ama kukopa.
Kopwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa Mungu, kuna watu Mungu anawajua saa hiyo. Siku kama anajua tu huyu ni leo tu. Nataka kuanzia leo ujue ya kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe, ile gereza uko ndani atakupa huduma yenye itakutoa kwenye gereza. Kitu cha kwanza ni wewe uwe na akili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We, msije kusema kwamba nimesema hamna akili. Ni Biblia imesema. We.
Sawa.
Hello. Ama ni mimi nimesema? Sababu nasikia Biblia Mungu anasema nimechungulia wanadamu nione kama kuna mtu mwenye akili ambaye ananitafuta. Sijaona hata mmoja. Je, wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko wapi? Halo, mbona mmenyamaza? Sisi tuko hapa duniani. Na Mungu alichungulia wapi? Duniani. Halo, ili aone kama kuna mtu mwenye akili. Sasa kuanzia leo uwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo uwe na nini?
Na akili.
Na akili. Na akili ni nini? Kumtafuta Mungu.
Sio mwalimu.
Kusema akili ni mali.
Okay, hauna mali wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Uwe na akili. Akili ni nini?
Kumtafuta Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine amesema ni mali. Mwingine angesema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Halo.
Ajangai.
Mimi najua huyu ndiye amewachanganya, ametangulia kusema ni mali. Unajua wasomi wanaambiwa akili ni mali. Tena wanarudi wanaambiwa akili ni nywele, kila mtu ana zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema mwenye akili ako na akili ya kumtafuta nani?
Mungu.
Mungu. Sasa ukimtafuta Mungu, we uko na akili. Na hiyo akili uko nayo itakutoa wapi? Gerezani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua usikae gerezani, oh sasa mimi nimeshindwa, mimi si kama fulani. Usitake kuwa kama. Nyinyi wote mko gerezani. Kwanza tafuta mbinu ya kutoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nilipopata huu ujumbe nilishangaa sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu niliambia Mungu mambo ya kuhubiri kuhusu watu, nataka hao watu wafunguke.
Amen.
Sasa nikaambiwa kwamba hapa ndani kuna watu ile level nimewaambia bado kuna uganga na kuna uchawi, na hawajakataa ile uchawi, wala hawajui wataachaachaje kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukijua hapo, ukiwa mahali kama hapo, hautaacha kutembea kwa waganga, hautaacha kutembea kwa manabii, hautaanza kutafuta nini na kula kingine, sababu ile nini madhabahu ya kuzunguka kwa waganga na wachawi bado uko nayo. Wewe sasa ndio utaanza kutafuta manabii. Sasa wewe utabadilisha, hutaenda kwa waganga, sasa utaenda kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakufundisha ili wewe usimame, wewe kama wewe, muulize Mungu ni shida gani ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kusukuma hii haiendi, nimejaribu kusukuma hii haiendi, nimejaribu kusukuma hii haiendi. Nimemaliza hapa miaka 3, hakuna kitu nimenunua chenye naweza angalia nionyeshe watu nimefanya hii. Bwana Yesu asifiwe. Usilaumu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usilaumu nani? Mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe utaangalia pesa yako unafanyia nini? Hello? Ile pesa yako unafanyia nini? Ambao saa hii ukiangalia unajua kweli hii pesa imenisaidia, nimenunua hii. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki hapa ati uko hapa ukipata pesa magonjwa hayo. Hiyo ni pepo. Tunaelewana? Ukipata pesa magonjwa hayo. Hiyo ni pepo ya kufukuza. Sababu inajua huyu kwa vile nimemzuia kupata pesa, wacha nitengeneze mlango. Mimi nikipata pesa alafu nigonjeke saa hiyo hiyo. Yaani nasema sitoi hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nimeshajua huyu ni pepo anataka kunimalizia hii pesa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Nyinyi mkikataa baraka, mimi mwaka ujao nitanunua gari.
Amen.
Halo.
Amen.
Na naambia Mungu mwaka ujao nataka niwe na gari.
Wa
Amen.
Mbona unashangaa?
marefu.
Na yangu si ya mchango. Sio nije hapa nitoe maprofoma. Sasa kila mtu shika profoma, zunguka Eldoro. Mchawi akuchangie, mganga akuchangie, msharati akuchangie, mwizi akuchangie, mlevi. Sasa hiyo gari itakuwaje? Upako gani utakuwa kwa hiyo gari? Likija linalala, tairi imetoboka. Tena niwape proforma mnichangie tairi. Tairi ya gari ni 12,000.
Eh.
Halo. Si tunaelewana? Hii yangu nataka Mungu ailete kwa wakati unaofaa.
Amen.
Na haitakuwa ati gari ati ya starehe. Ni kuchomea chuma juu badala ya pikipiki ni gari.
Amen.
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 Hata mpepo akisikia hana mamlaka kwa hilo gari.
Jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye nitamtumikia ndiye ataleta hilo gari.
Amen.
Kwa hiyo hawezi shindwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiamua nikiwaambia gari iko na mafuta, leo ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ijayo ukitoka nyumbani usirudi nyumbani. Naambia wamama tunaenda, hii gari iko sawa. Naweka gasi na tuko wangapi? Tuko watu 10. Watu 10, vikombe 10 vikae hapo na sahani na gasi iko hapo. Tunaenda kuhubiri Voi. Tukishahubiri tunaambia mama gasi iko hapo, nunueni mafuta na nini pale na nini pale, angalau tukunywe chai turudi Taveta.
Amen.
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 Kwa hiyo Jumapili itakuwa ukishatoka nyumbani umetoka.
Umetoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tufikishe injili kwa level ambayo haiko duniani.
Amen.
Amen.
Yaani iwe ni level ingine, yaani ukitokea unajua hiyo ni super power.
Amen.
Yaani hakuna mtu atasema ni kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu saa hii Eldoro wakisikia mtu anahubiri akiwa peke yake wanajua huyo ni mtumishi wa super power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata pepo hana nafasi kwa hiyo nafasi ya gari.
Amen.
Halo.
Amen.
Na mimi sitaki ati sura gari ya starehe. Yangu itakuwa na maspika hapo juu. Takataka ya maspika hapo juu, horn speaker nini nini. Nataka nikiwa Eldoro, ukiwa mjini lazima usikie kakitu. Hiyo ni nini hiyo?
Inawezekana hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na yangu itakuwa, unajua hii speaker vile huwa naweka ukiwa hapo karibu hata usikii sauti. Lakini ukishatoza tulikusikia, we ulikuwa wapi? Nilikuwa Eldoro A. Sasa nashindwa hii speaker ilifika Eldoro A kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa je, ikiwa kwa gari juu,
Bueno.
alafu badala ya kusikiza redio ya gari tunasikiza redio ya juu.
Bueno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sivyo? Sasa si hao wenye si hao wanafanya campaign. Si wako na maspika juu, na kampeni yangu haina mwisho. Mwisho ni saa ile Mungu atasema pumzika. Kwa hii yangu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima dunia ifundishwe ili watu wajue kuomba. Watu wengine wako na maombi mazuri lakini hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka wewe ndio na mimi tushikane, hiyo huduma ikatembee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua siri ya huduma tunayo, Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana?
Eh.
Siri ya huduma tuna.
Tunayo.
Kwa hiyo nasema tunayo. Sababu najua shetani anafikiria atanikamata sababu sina hela. Si ni hivyo? Kwa vile alijaribu atanikamata, tukapangana. Mimi na mke wangu nikamwambia sasa wewe tafuta huku na mimi nitafute huku. Sawa? Sasa ile watasambaza kwamba hana mke, sasa ile wanafikiria ndio wanaenda kumalizia huduma, mke ndio huyu amekuja sasa aondoki tena. Sisi tunaelewana? Sababu unajua saa hii watanielewa hivi, si niko peke yangu. Sasa wakiweka vitina zake, wakishafikisha zile vitina, waweke vitina, waweke vitina, wakianza kusambaza hiyo habari, huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari watakuwa wameshapigwa noka.
Knockout.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii kunahitajika 200,000 na kwa ajili ya shule. Sadaka inatoka shilingi ngapi?
Ah,
Inatoka ngapi? Mtumishi sema tu, usiogope.
kitu hiyo vitu.
Inategemea, saa zingine 210, saa zingine 180 hivyo.
Sasa laki itafika lini?
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa unajua Mungu lazima anakupa mbinu ya kupita katika hili. Tumeelewana? Sasa ukifuata wanadamu, Sasa nitakaa hapa, mke anataka kula, mimi nataka kula, nataka kwenda huduma, nataka kwenda hivi. Sasa unakuta hata siwezi furutukuta. Sababu ukiba huduma unasikia halo, mahali ulinituma sijafanikiwa. Sasa tutakula nini? Sasa hebu niambie nitaendelea kuomba nini?
Hamna kitu.
Sisi ni wazazi. Halo. Mama Kejuma, hati mahali ulinituma sikufanikiwa. Sasa tunakula nini? Utaomba. Hata kama uko na upako.
Unadanganya. Hautaomba.
Hata kama tusidanganyane.
Hautaomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaomba.
Hautaomba.
Kabisa, unajua kabisa umepigiwa simu na ikaingia. Na wewe ndio ulikuwa umetumana, enda nisitaje jina ya mtu, Mungu nisaidie. Enda duka fulani, unajua nilikuwa nataka kutaja jina ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwa duka fulani, uchukue hapo unga, uchukue hapo maziwa, uchukue hapo mayai. Nitakuja, nikija mwambie ninakuja.
Kwa hiyo karangize.
Ukifika pale anakuambia hata ile deni ya juzi hamjanilipa.
Haki ya
Kwa hivyo mwambie alipe ile ya kwanza juzi.
hauna hata dala.
Saa hiyo huyo unapiga please call me. Sasa please call me kishaingia, unajua hapa unashinda umefaulu nini? Unasema mtumishi, naomba simu yako iko na credit. Hello. Mtumishi anakuambia yeah, iko na credit, shika. Hello, ulikuwa unasemaje? Mahali ulinituma sijafaulu. Sasa hapo tunaendaje?
Unalala.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hata mahali tumeenda huduma tumewekewa pilau. We utakula tu pilau ukiwa sawa. Na unajua nyumbani mahali ulitumana hawajafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka wale ambao yule ambaye ako na uchungu wa mtoto. Unajua kuna wengine hawana uchungu wa mtoto. Lele njaa usilale njaa, sitaki kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wengine hawana uchungu wa mtoto. Ulale njaa usilale njaa hakuna kujua. Lakini kuna wengine wakisikia mtoto anataka kulala njaa, anakimbia paka anang'ang'ana, yani kitambaa lale, amepita Eldoro paka kama gari la moshi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni mimi ndio maana nimetangulia kusema jichagulie huduma ambayo unaona ni rahisi kwako. Wewe mwenyewe chagua. Sasa mimi unajua tuseme kama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa mimi ndio kiongozi. Sawa? Kwa vile niliwekwa kwa haya madhabahu, naweza nikakuamrisha kitu kikatendeka juu yako. Na kwa vile mimi naelewa ni watu gani ninawahudumia, sasa nimewapa nafasi wenyewe wajichagulie ni huduma gani mtu atasimama nayo. Halo. Na kama ni huduma ya pesa, usingojee nikupigie simu. Wewe ukifaulu wewe mwenyewe utajua leo nimefaulu. Leo nimefaulu. Fanya vile umeambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye vile umeambia nani? Kwa ni wewe ujue, ujiangalie uone hii huduma nitasimama na hii. Hii inaweza kutoka hata saa 5 usiku twende tuombe, mi naweza. Toka twende. Ukiniambia mi yangu niko tayari saa yoyote. Kitaka twende huduma niko tayari. Sasa nitajua nikisikia kuna mtu anataka kuombewa napiga simu, halo. Tunaenda huduma. Halo. Sitaki watu wa kuokoka wokovu wa Eldoro. Nataka wewe uokoke wokovu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wa Eldoro uko vipi? Uko hivi. Mtu anasema Yesu ni Bwana, nimeokoka, nampenda Yesu, nalala na Yesu, naamka na Yesu, lakini hawezi akaruhusu mke wake akafanya huduma. Halo. Hawezi akaruhusu mume wake akafanya huduma.
Mke wake akiongea na mtu anataka kwanza, anataka akae hapa ajue huyu alikuwa anasema nini na huyu. Yaani anataka mtu amrukisha amweke hapo, yaani anaangalia dakika 2, dakika 5, dakika 6, dakika 7, au wanasema nini wanafanya hawa watu? Yaani inamtatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Na ndio maana ninasema wewe ujichagulie huduma yenye unajua ninaweza hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ile huduma Mungu alipatia Yusufu, ile huduma ndio ilimtoa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe, huduma gani itakutoa gerezani? Ni wewe mwenyewe ujichagulie. Nimekupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Nje saa nyingine huwa nasika na hasira. Mungu anisaidie nipunguze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, tuseme kwa mfano, huyu mke ni nabii na ako kanisani, utamzuia kufanya huduma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kujua waliondoka na nani, walienda na nani, na walienda kufanya nini? Ole wao waanze kufukuza mapepo kama yale tulifukuza Kimorigo. Ile tulikuwa tumeshamaliza mahubiri, halafu tukaambiwa njooni mtuombee. Sasa tunainua mkono Baba katika watu chini. Sasa tutawaacha chini tutoke, sababu masaa imeisha. Hello. Ilibidi tufanye huduma. Tukaongea na Chai, nikamwambia Chai, huyu kwake tunajua, hebu mkimbize nyumbani, tuache sisi ambao hatuna mpango wa kufika nyumbani haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunahitaji gari. Wacha pikipiki, tunahitaji gari.
Gari. Uza.
Sababu hiyo siku miujiza ilitendeka, walituma mvua. Mpaka watu wakaniambia, jamani, hii mvua, hii mvua, hii mvua, hebu ingiza vitu kwa nyumba kwanza mvua inyeshe. Nikamwambia sikiza, huu upuzi sifanyi. Mvua ni ya Mungu, neno ni la Mungu. Kwa hivyo mvua haitanyesha hapa, injili tuhubiri. Na mvua haikunyesha, na saa ile tulitoka tulikutana na mvua wapi? Tena matope mpaka tushuke pikipiki.
Na msikono.
Miskona. Eldoro mvua imenyesha vizuri, hapa Kimorigo haijanyesha.
Hata tone.
Sababu hiyo mvua ni ya Mungu na neno ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama pale Eldoro B1 niliposimama Jumatatu nikasema, Mungu nisaidie, wanasiasa wasikanyage hapa mpaka nihubiri injili nimalize. Wengine wanakaona huyu ni sio, huyu anacheza mchezo. Lakini Jumatatu hakuna, Jumanne hakuna, Jumatano hakuna. Wakajua kweli kuna jambo Mungu amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu hawezi nituma niende pale alafu alete mwanasiasa hapo. Watu watoke wakose kusikiza injili, wanaenda kupewa shilingi 50. Halo. Hata Mungu amsaidie Mwakwida, alienda akaita watu akang'ang'ana, hakuna hata shilingi ilitoka. Walipata pesa.
Hamna kitu. Hata dala.
Bwana Yesu asifiwe. Watu waliitana, tunaenda kwa Mwakwida, tunaenda kwa Mwakwida. Ni nawaona, niambia endeni, niko hapa hapa, tutaonana. Bwana Yesu asifiwe.
Wai ya stima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninataka wewe uanze kujua ukuu wa Mungu na ujue ukiongea unaongea ukisema nini na unamaanisha nini, na kenye unataka kufanya Mungu anapata faida gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pale kuhubiri ile injili, Kuna Mungu anajua ninatangaza ukuu wake. Kwa Mungu lazima akubali ukuu wake uendelee. Na shetani akisikia lazima anyamaze. Unajua watu, nilikuwa naomba pale watu wanashangaa, na huyu mtumishi anaomba maombi gani haya? Ombi la kwanza ilikuwa halo, ombi la kwanza ilikuwa nyinyi majini kuanzia leo lazima msikie neno la Mungu. Wale watu ambao wanawatumia msikubali mpaka hizi siku tatu ziishe, na hata zikiisha usiguze mteule wa nani? Wa Mungu. Wewe unasikia huyu mtu anaombea majini ama anaombea watu? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikaona mchawi mmoja amekuja sasa, na huyu nani amemleta hapa? Mwingine akamwambia ni mhubiri wa watu, anahubiria Mungu watu neno la Mungu. Halo. Na niliwaambia kabisa, wewe mchawi ambaye unajiamini, ambao ukifanya hivi hili linatendeka, nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nami wacha nikwambie, hata kama ni mchawi ni mganga, alafu wanajibadilisha wawe kama paka, alafu wakuje kwa nyumba yangu, alafu Mungu anipe kibali cha kujua ndiye huyu, na kwambia hairudi kwake. Mungu tu anipe kibali niambie ndiye huyu ameingia. Nimuulize nitamfunga vipi? Unajua kuna paka ambaye anaingia kwa nyumba, ukipata tu fahamu upate hiyo ni paka, anatoroka hata hutajua ameenda aje.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipata ufahamu, hujawasha taa, hujatoka kwa net, lakini unasikia tayari ndio huyo anaenda nje.
What?
Na hata nikikuuliza alikuwa paka rangi gani, hakuna. Lakini unajua kabisa huyo alikuwa paka.
Yeah.
Alafu paka mwenyewe akitoka kwa nyumba akiruka nje ni sauti ya mtu. Boom. Unasikia hiyo sauti, unajua hapana. Hii paka ni mnono vipi? Hiyo sauti nimesikia chini si ya paka. Paka haruki na nguvu zote. Paka anaruka na style hata unaweza kosa kujua kama paka ameruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe bado unaona yale mambo, lazima uingie kwa maombi, uulize Mungu ushuhuda ambao utakuwa hai, akija kwa nyumba umfungie asiende.
Amen.
Kama aliacha mwili kwa nyumba, familia iangalie mwili, iangalie mwili siku mbili, siku tatu, siku nne. Wewe ukae tu hapo unamwangalia, leo uendi. Unamwangalia leo uendi. Tuko na wewe hapa. Kule watu wanasema jamani, hata mtu akikutembelea vipi, naambia hapana, usijali, niko na kilinzi hapa. Leo uendi hapo, niko dry, tuendelee. Yaani hata stoki hapo, nataka macho yangu yamuone. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nisikie kuna mzee fulani amelala, ni kama ako hai, nusu hai, ni amepoteza fahamu. Namwambia njoo nikupeleke kwako, kama utaki unakaa hapo. Njoo nikupeleke kwako, anakaa hapa, nakupeleka kwako. Akishafika pale namweka hapa, anaamka, namwambia, akishaamka namwambia siku ingine.
Oi. Wewe rudia.
Halo, unamwambia tu siku ingine. Hiyo historia naitafuta Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu hiyo historia afanye. Si ati paka ameingia kwa nyumba, yaani ukiamka tu ukipata fahamu ameruka. Na ni paka, huyu ni paka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tunataka wewe ujipatie huduma ambayo unajua unaweza, ili uwe na uwezo juu ya haya mapaka ambayo hayaeleweki. Takana ujipatie huduma yenye unaweza ili uwe juu ya hizi popo ambayo hazieleweki. Uwe na nguvu juu ya zile nyoka ambazo hazieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unaomba, unamkumbusha Mungu, Mungu angalia, nilichagua hii huduma sababu ninaweza na nimeifanya katika uaminifu. Angalia saa hii ninaumwa, sijui shida iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kama kazi yako si ya kutoa, lakini utakapojiweka katika kutoa, Mungu akiangalia huyu amekuwa mwaminifu, kuna huduma atakupa ambayo itakusaidia mbele ya safari. Kwanza unaanza na chenye unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza na chenye unaweza. Sitaki kusema hii wiki tunashinda hapa na huna chakula kwa nyumba. Hello? Huna chakula kwa nyumba, tutashinda hapa. Na vile watoto wanajua kutafuta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe na mimi, kila mtu ang'ang'ane aone ni huduma gani atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua ile huduma utafanya, simama nayo. Tumeelewana? Ukishajua tu mimi huduma yangu ni hii, sasa hapo ndio utafanya nini? Utajua kwa vile huduma yangu ni hii, wacha ning'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa ni wewe uombe Mungu akusaidie ili ujue huduma yako, ama ujipatie ile huduma unajua unaweza. Na kama wewe uko kwa mrengo ambayo unahitaji tuombe maombi ya asubuhi, unaweza fika hapa saa 1 na huo umemaliza. Tena njoo tufanye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Njoo tufanye huduma. Sitaki kukuwekea vikwazo, jichagulie yenye unajua unaweza. Jichagulie yenye unajua unafanya nini? Unaweza. Hiyo yenye unaweza ifanye kwa uaminifu, ndio Mungu akupandishe kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe.